Shughuli yao imeisha, lakini baadaye tuliona wamefanya kitu tofauti na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo tuwe na akiba tu ya maneno kusema kweli, kwenye mpira bwana, lolote inawezekana. Unaposema mpira una matokeo matatu: kufungwa, kutoka sare na kushinda, basi kama Simba wameshinda kwa Mkapa, hata ugenini pia wana uwezo wa kushinda ama wana uwezo wa kutoka sare na wakafanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali.
Tahadhari gani ambayo Simba wanapaswa kwenda nayo pale Mohamed Watano, kuanzia ndani ya uwanja lakini vivyo hivyo nje ya uwanja? Maana tunajua pale kuna vichaa wa ushangiliaji wanapokuwa
Na si walikuja mpaka wao walikuwa wachache, lakini wakafanya vurugu, mchezo ukasimamishwa. Lakini yote kwa yote ni kwamba tahadhari ni muhimu sana, na sasa hivi huwezi ukaanza kusema unatoa ushauri kwa viongozi wa Simba nini wafanye, wanajua cha kufanya. Zaidi ni kupokea tu maoni yale mazuri, wanachukua wanayafanyia kazi, maisha mengine yaendelee. Tatizo kubwa sana la kiufundi ambalo hata wachambuzi wetu wamekuwa wakilizungumzia mara zote ni namna ambavyo Simba wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia, kwa sababu hata huu mchezo waliocheza wa mwisho na Wydad, ina maana walikuwa na uwezo wa kufunga hata magoli matatu, lakini mwisho wa siku waliishia bao moja tu, na ukiangalia ni nafasi kweli wanazipata, ila wanashindwa kuzitumia. Kwa hiyo hilo ni la kiufundi zaidi, na nakumbuka tuliongea pia na Ahmed Ally tukamgusia kuhusiana na hilo. Kikubwa akasema kwamba wameshaanza kulifanyia kazi ama wanaendelea kulifanyia kazi kuona namna ambavyo wanalirekebisha zaidi. Kwa hiyo haya masuala ya kiufundi naamini yanaendelea kufanyiwa kazi ili waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini mengine naamini uongozi wa Simba wenyewe kuanzia benchi la ufundi mpaka uongozi wa juu kwa mwekezaji Mo Dewji wanajua ni nini hasa ambacho wanapaswa kukifanya ili kuweza kufanikiwa katika hatua hii. Ni ngumu sana kweli kweli, lakini sio kwamba haiwezekani. Inawezekana.
Yanga Afrika walishangilia sana wakati wanapangwa na Rivers United, na bahati tunaweza kusema taa kijani imeonyesha ishara ya ule mshangilio wao, wamefanikiwa kupata matokeo ugenini. Pengine hiki kinaonyesha ni dhamira namna gani Yanga Afrika wanayo kwenye michuano hii.
Of course nafasi kubwa sana wanayo, hiyo liko wazi, japokuwa narudi pale pale kwenye mpira haupo kwenye tunachokiona sisi machoni ama kwa kuongea na vitu kama hivyo. Mpira uko uwanjani. Unaweza ukajiamini kwa asilimia 99.9, lakini ukaenda uwanjani ukashangazwa mpaka ukajiuliza, jamani, nimeshindwaje mimi hapa kuvuka hatua ya nusu fainali? Unakumbuka hata yaliwahi kutokea kwa Simba. Kila kitu kilikuwa mikononi mwao lakini wakashindwa. Kwa hiyo kwa Young Africans na wao pia ni the same. Yani wasione kwamba wamemaliza kila kitu. Kikubwa ni kujipanga zaidi, na kama mpinzani unamuweza, umemweza nyumbani kwao, anakuja nyumbani kwenu, itakuwa ni rahisi, na ndio maana hiyo inaonesha kabisa kwamba Young Africans tayari mguu mmoja uko mbele kufika hatua ya nusu fainali. Lakini hilo lisiwafanye wabweteke sasa wakashindwa kufanya mipango yao, wakashindwa hivyo yani kufanya mambo mengine, wakarelax, wachezaji akili zikarelax kwamba tumemaliza shughuli, labda Nigeria hapa hao jamaa wakija tunawapiga nyingi. Hapana, ni hiyo tu kwamba waweke mindset kwamba tayari tumeshafanikiwa kuweka mguu mmoja kwenda hatua ya nusu fainali, lakini historia nyingine zinaweza zikaandikwa sasa kwa wakati huu. Kwa hiyo kama mpinzani unamuweza, fanya unachoweza, yani kwamba muandike historia. Kama Mayele ameshaweka historia yake kwamba ndio mfungaji bora kwenye mashindano haya mpaka sasa. Ukija kwenye ligi ndio top scorer. Kwa hiyo inawezekana kwamba hata Yanga wenyewe kama timu wakaweka historia. Kwa hiyo mnampiga Rivers nyumbani kwao, anakuja nyumbani kwenu mnampiga 6-7, inawezekana katika mpira. Kwa hiyo naamini hayo ndio ambao wanaweza kufanya Young Africans kwa sasa, lakini hawatakiwi kumdharau mpinzani.
Kwenye hatua hii Yanga Afrika walianzia kwenye ligi ya mabingwa lakini wakaondoshwa, wako kwenye kombe la shirikisho na wanaendelea kusonga mbele, na walau tunaweza tukawaona nusu fainali kama mambo yatakuwa kama yalivyo kwa wakati huu. Kutolewa kule ligi ya mabingwa na safari walipo hivi, tuna chochote cha kuwalaumu?
Hapana, hauwezi kuwalaumu kwa sababu kwanza huwezi kufananisha na Simba ambao tayari wameshazoea sana mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wana misimu kama minne wamefika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo wakifika hatua ya, I mean, wakiingia hatua ya makundi, si ndio? Au hatua hizi za awali, kwa wao wanaona sio mafanikio tena. Lakini kwa Young Africans wangefanikiwa kufika hata hatua ya mtoano kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ingekuwa kwao ni historia tena kubwa sana, kwa sababu ndio wanaendelea kujiweka sawa kwenye mashindano haya ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo wameshindwa kwa msimu huu kufanikiwa kwenye ligi ya mabingwa, nguvu wameiwekeza kwenye kombe la shirikisho, na ndio ubora tunazidi kuuona huko, na ni mashindano makubwa pia ya Afrika, kwa hatuwezi kuyabeza kusema labda ni mashindano madogo. Hapana, hao wanaosema mashindano madogo tunawaacha wao, lakini haya ni mashindano makubwa. Unapozungumzia mashindano ya Afrika ni kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa wanachokifanya, ni pongezi wanastahili kuzipata kama Yanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ndio kubwa, waendelee kupambana.
Kipi unajivunia zaidi kwenye utangazaji wako msimu huu?
Mimi napenda kila kitu na najivunia kila kitu cha TUNU Hassan Shenkome.
Shukrani.